Sherehe za kumbukizi ya kuzaliwa ya marehemu Takeoff mwaka huu hapa imekuwa ni ya tofauti sana, baada ya wasanii ambao walionekana kuwa na beef kubwa, yani Quavo pamoja na Offset walionekana pamoja kwenye eneo ambalo lilijengwa kwa ajili ya kuadhimisha siku hiyo ya mpendwa wao. Hii ni mara ya kwanza na hii imewafurahisha watu wengi sana, mashabiki wengi sana kwa ukubwa. Baada ya kuona picha mbalimbali Quavo pamoja na Offset wakiwa wako pamoja wanazungumza, huku wamevalia t-shirt ambazo zina picha ya mpendwa wao the late Takeoff, lakini pia wamejumuika na wanafamilia wengine. Hii inakuwa ni furaha kubwa sana kwa mashabiki ambao walipenda kumuona Quavo pamoja na Offset wamebaki kwa pamoja kama ndugu, lakini pia kama wanakundi ambao walifanyaga vizuri wakati wakiwa pamoja. Lakini baada ya wawili hawa kujumuika pamoja inakuwa ni kitu kizuri sana. Hii ni mara ya kwanza kwa wawili hawa kuonekana pamoja baada ya kuvunjika kwa kundi lao la Migos, huku mashabiki wengi wakisema huenda wamemaliza tofauti zao baada ya kuwa na mfululizo wa vijembe kati yao, lakini pia kurushiana maneno mtandaoni baada ya kutaka kuzichapa kati ya Quavo kukataa kujumuika pamoja na Offset katika kumbukumbu ya Offset kwenye tuzo za Grammy mwaka huu. So watu wengi walikosoa sana kitendo kile, lakini kwa sasa hivi baada ya kuonekana kwamba wako pamoja na wamevaa t-shirt ambazo zina sura ya marehemu Takeoff, inakuwa ni kitu kikubwa sana kwa wale ambao walikuwa wanapenda kuwaona pamoja. Hii hapa bana, inakuwa ni moja kati ya kitu kikubwa ambacho kimetokea kwa memba wa kundi la Migos. Lakini kwa upande wao pia rapper the late Takeoff alizaliwa Juni 18 mwaka 1994 na alifariki mwaka 2022. Kama angekuwa hai the late Takeoff angekuwa anatimiza umri wa miaka 29, na alifariki baada ya kupigwa risasi. Kifo chake kilitokana na kupigwa risasi. Hiyo ni moja kati ya kitu kikubwa ambacho kimetokea kwenye mitandao na watu wanafurahia kumuona Quavo pamoja na Offset wamejumuika pamoja kumpa heshima ndugu yao ambaye wanamuenzi kwenye ngoma mbalimbali, the late Takeoff.